Katika taarifa ama mkusanyiko wa habari kutoka mashinani, kaunti mbalimbali, viongozi kutoka eneo la Samburu wameelezea kutoridhishwa kwao na hatua ya serikali ya kusitisha oparesheni ya kijeshi huko Baragoi, huku raia mmoja wa Uchina akihukumiwa kifungo cha miaka 7 ama kutakiwa kutoa faini ya milioni 20 kwa kushiriki ama kwa kukiri kushiriki katika biashara haramu ya pembe za ndovu. Hii hapa ripoti kamili na mwanahabari Lofty Matambo.
Viongozi wa Samburu wameelezea kutoridhishwa kwao na hatua ya serikali ya kusitisha oparesheni ya kijeshi ya kuwapokonya silaha wanaozimiliki kinyume cha sheria katika eneo la Baragoi. Wanajeshi wa KDF waliwasili katika eneo hilo siku ya Jumapili, ila bado wanasubiri mwelekeo kutoka kwa wakuu wao baada ya shughuli hiyo kusitishwa kwa muda.
We want, as a matter of urgency, the government should now arm the KPR to take care of themselves because the government has failed. Because we've also been requesting for establishment of more security posts.
Kwingineko, wakazi na wanabiashara wa mji wa Kigumo katika kaunti ya Murang'a wamewataka wakuu wa polisi katika eneo hilo kuhamishwa mara moja kwa kile walichokitaja kuwa utepetevu katika vita dhidi ya matumizi ya pombe haramu. Polisi wamenasa takriban masanduku 160 ya pombe haramu katika baa moja na maduka kadhaa, huku vifo miongoni mwa vijana vikiripotiwa kuongezeka. Hatimaye mahakamani ni kwamba raia mmoja wa Uchina mwenye umri wa miaka 40 amehukumiwa kifungo cha miaka 7 ama kutakiwa atoe faini ya milioni 20 baada ya kukiri kuhusika na biashara haramu ya pembe za ndovu. Tang Yong alipatikana na pembe za ndovu zenye uzani wa kilo 3.5. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mwandamizi wa Makadara William Okech asubuhi ya leo. Hukumu hii ni juu zaidi kuwahi kutolewa kuhusiana na visa vya uwindaji haramu na umiliki wa pembe za wanyamapori kinyume cha sheria. Hii inatokana na sheria mpya ya kulinda wanyamapori iliyoanza kutekelezwa mwezi jana.
The penalty is a fine of not less than 1 million or jail term of not less than.
Lofty Matambo, KTN Leo.